Jioni ya leo darubini yetu inaangazia hali ya corona nchini ambapo viwango vya maambukizi vinaendelea kuongezeka chini ya mwezi mmoja tangu Rais Uhuru Kenyatta kutangaza masharti mapya. Zaidi ya maambukizi 25,000 yamerekodiwa huku virusi hivyo vikionekana kuchacha hata nje ya kaunti tano zilizofungwa. Kaunti za Uasin Gishu na Mombasa zimeandikisha maambukizi ya juu wakati ambapo Wakenya wakiendelea kujisahau. Sam Gituku anatuanzishia taarifa zetu.
Mwezi mtukufu wa Ramadhan unapoendelea kwa wiki ya pili sasa, waumini katika msikiti Musa, kaunti ya Mombasa, wanaendelea na maombi yao. Japo baadhi yao wamevalia maski, hakuna umbali wa angalau mita 1.5 kutoka muumini mmoja hadi mwingine. Katika kaunti ya Meru, wakulima wa chai walikuwa wakiandaa uchaguzi wa wasimamizi wao katika shirika la KTDA. Ushindi unapopatikana, tahadhari zinasahaulika. Na sasa janga la korona limeendelea kulitikisa taifa, huku watu wengine 904 wakipatikana na virusi hivyo baada ya watu 5673 kupimwa. Kulingana na takwimu za Wizara ya Afya, tangu Rais Uhuru Kenyatta kutangaza masharti mapya ya kukabili korona tarehe 26 mwezi Machi, maambukizi zaidi ya 26,000 yameripotiwa, watu 462 wakipoteza maisha yao. Lengo lilikuwa kupunguza makali ya virusi hivyo na kuwezesha ufunguzi wa uchumi kufikia juma la pili la mwezi Mei. Wakati huo wagonjwa 124 walikuwa wamelazwa vyumba vya wagonjwa mahututi na hapo kutatiza sekta ya afya. Kufikia hapo jana, watu 240 walikuwa ndani ya vyumba hivyo. Watu 37 walihitaji vipumulio. Idadi hiyo imefikia 53 kufikia jana. Idadi ya wagonjwa wanaohitaji oksijeni imepanda maradufu kufikia 424. Wagonjwa waliolazwa hospitalini wameongezeka hadi 1500.
We are quite overstretched right now as counties. Here, people are gasping for air, gasping for air. They are drowning and dying because of lack of oxygen, because of a disease, and mainly because of people really not respecting the regulations.
Wagonjwa zaidi wanapoendelea kufariki, walio zaidi ya umri wa miaka 60 wameonekana kuathirika zaidi, hivi kwamba kuna uwezekano wagonjwa 8 kati ya 100 walio na korona na umri wa zaidi ya miaka 60 kufariki. Tangu kaunti tano zinazozunguka Nairobi kufungwa, maambukizi yameendelea kupanda, Nairobi ikiongoza kwa zaidi ya maambukizi 11,000, lakini kaunti za Uasin Gishu na Mombasa ambazo haziko kwenye eneo la hatari zimezipiku baadhi ya kaunti hizi tano. Japo Wizara ya Afya imekuwa ikiashiria kuwa viwango vya maambukizi vimeanza kushuka, takwimu zinatoa taswira tofauti. Ndani ya majuma matatu ya Aprili, zaidi ya maambukizi 20,000 yameripotiwa na huenda mwezi huu ukapiku Machi. Kwa maafa, mwezi Aprili huenda ukawa hatari zaidi tangu korona kuigonga nchi. Tayari watu 407 wameripotiwa kufariki, ikiwa kiwango cha pili cha juu ikilinganishwa na vifo 473 vilivyoripotiwa Novemba mwaka uliopita. Sam Gituku, runinga ya Citizen.